Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia nambari za simu ambazo zinaonekana hapo chini kwenye runinga yako, ukatuambia nini ambacho hasa wewe unafikiri na ni kitu gani hasa unaona kiboresho kwenye timu ya taifa. Pengine labda unapongeza, si mbaya, unaweza pia ukatuma ujumbe wako kwenye nambari zinazoonekana hapo chini kwenye runinga yako ambayo ni 0758 75 39 39. Unaweza ukatuma ujumbe wako hapo, alafu tukaweza kuzungumza haya mambo kwa kina kabisa kwa siku hii ya leo. Lakini pia unaweza pia ukauliza swali lolote ambalo unatamani kuuliza kwenye nambari hizo hizo. Una chochote unatamani kujua kuhusiana na mchezo huu wa timu ya taifa ujao uliopita, lakini pia chochote kuhusiana na michezo unaweza kuuliza kwenye nambari hizo ambazo 0758 753939. Tuangalie sasa nafasi ya Zimbwe kwenye kikosi cha Yanga, kikosi cha kwanza, sio tu kikosi cha Yanga.
Starting 11.
Unaposema kikosi cha Yanga ni chochote kile, lakini kuna kikosi cha kwanza, first 11 ya Yanga, Zimbwe Junior, usajili ambao nimejaribu kupita kwenye namba mitandaoni, kwenye utambulisho wa sajili zote zilizofanyika, usajili wa Zimbwe unatishia kwenye namba.
Sitishike.
Yaani sio kwamba unatishia kwamba ni mkubwa sana ama ni kuliko sajili zote. Ninazungumzia namba za kimtandao kwenye issue za likes, comment, share na nini, publicity.
Yeah, publicity. Yeah, hiyo, yeah, ipo hivyo.
Umefanya vizuri kuliko sajili nyingine zote.
Biashara. Yeah, ipo hivyo na ni mazingira ambayo yapo pia kwa mkiweka mipango, target zenu, unaona kwa wao wamefanikiwa kwenye hiko ambacho wamekifanya.
Nafasi yake kikosi cha kwanza Yanga.
Kwa upande wa Young Africans na Zimbwe Junior katika ndoa yao, mi naiona nafasi kwa maana ya ubora ambayo yuko nao, cha kwanza ndio ninachozungumzia. Lakini pia faida sasa ambayo inaenda kutokea ndani ya yeye uwepo wake na faida ambayo itaenda na hao ambao anaenda kuwatumikia taasisi kama Young Africans. Kwa upande wa yeye kama yeye, anaenda kuongeza machaguo bora ndani ya ubavu ama eneo ambalo pia lina watu ambao ni bora ambao wanakaribiana katika peak. Lakini kwa upande wa Zimbwe mimi nazungumza hivyo kwa sababu yeye ana consistency ya kile ambacho anakifanya back to back.
Kulikuwa kuna mabishano sana msimu uliopita, namba 3 bora ya ligi kuu, na watu wakasahau kuwalinganisha watu wote.
Sasa wote
Ubishani ukawa kwenye kati ya Zimbwe na Shadrack Boka,
Shadrack Boka. Sasa wote wamekuwa wameungishwa pale.
wote wako sehemu, kwa kuna mmoja atakula mbao ndefu. Tukubaliane na hiyo.
Inatarajia, yani tuna, mimi ninacho nani, ni makadirio cha kwa sasa hivi kwa sababu sijui ni mipango inakuwa vipi. Lakini kwenye hiki ukimuona mtu kama Shadrack Boka, Mayday Mayday, lakini pia na upande wa Zimbwe bana, hawa wote ni kama vile piki, yani rate yao ni inakaribiana, Yani tofauti ambayo inaenda kutokea sasa ni kwamba mtu kama Shabalala anakupa longevity kwa maana ile mwendelezo wa kile ambacho anakifanya leo, kesho na kesho kutwa, lakini kwa kutokana na nini, hana changamoto ama ana rekodi mbaya za majeruhi.
Wanatofautiana vitu vidogo sana.
Ndio hapo ambapo anaenda kuongeza manufaa ndani ya timu ambapo kila ukimhitaji anaweza akawepo. Lakini pia sasa upande wa Shadrack, na yeye kwa upande wa Shadrack Boka naye namba zake ama sifa zake ni kama vile vile tu za nani, za Mohamed Hussein. Sasa nini ambacho kinaenda kutokea? Usimsahau upande huo huo kuna mtu kama Nixon Kibabage.
Nixon Kibabage.
Hawa wote wanaweza
kukupa kitu kile kile unachokitaka pengine.
ya, kwa maana gani? Kupeleka mashambulizi juu. Lakini nani yupo bora sana? Hao wote kwa Mohamed Hussein na Shadrack Boka ni watu ambao wako bora. Lakini pia Mohamed Hussein namba zake zinakupa ya kwamba kuna ubora zaidi ya nani? Zaidi ya Shadrack Boka, zaidi ya nani? Zaidi ya Kibabage. Kwa hata msimu ambao umemalizika. Lakini nenda kaangalie kwa maana ya uzoefu.
Exposure kubwa sana ndani ya ligi kuu, lakini pia michuano ya kimataifa unaipata kwa mtu kama Mohamed Hussein. Ni kitu ambacho Kuliko mwingine yoyote ndani ya nini, ndani ya Young Africans.
Kuliko mwingine yoyote.
Sasa nani ambaye atakuwa chaguo la kwanza ndio kitu ambacho kinaenda kusubiriwa upande wa kocha ambaye yeye ndo atakuja kuwaona mazoezini, lakini pia kwenye mipango yake kumuona kama huyu anaweza akawa ni chaguo la kwanza, huyu akawa akanisaidia kwenye chaguo la pili, lakini huyu akawa pia ni chaguo la ngapi? Chaguo la tatu. Kwa upande wa Mohamed Hussein pia kuna changamoto zake. Cha kwanza kuna kile ambacho kipo ni ile energy ya kwamba tunaanza mechi kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika ya 90.
Huko vile vile.
Hapana, kuna baadhi ya mechi anakata moto. Hususan mechi ambazo ni za zenye uzito mkubwa. Yaani utamuona kabisa ule wastani wake unadondoka kuanzia dakika 60 na kuendelea. Hapo ndio maana hata kwa upande wa Nouma kipindi ipo na Simba ilikuwa ni kama backup yake, na hususan nyakati nyingine inabidi abadilishiwe majukumu, kama sio kutoka yeye basi yeye ata switch kwenda beki wa katikati kwenye kucheza na back three, alafu mtu kama Valentin Nouma anaenda kuwa beki nambari 3.
Lakini hiyo ilionekana wakati ule wametoka kwenye timu za taifa, lakini hapo hapo Simba akawa na viporo vingi, yakawa ni mengi kuliko Yaani uhitaji ukawa ni mkubwa kuliko kilichopo.
matumizi makubwa, uhitaji. Lakini ndo vile vile eji yake, lakini na kutumika.